Na wengine wanakuja ni wagonjwa tu wa matatizo mengine hasa ya kihospitali ya kizungu. Sasa mganga hawezi kukuambia kwamba unaumwa malaria. Mganga hawezi kukuambia hii ni typhoid. Mganga hawezi kukuambia huu ni ukimwi. Unakumbuka kwa kikombe cha babu enzi hizo.
Bado nakumbuka.
Watu walikufa wengi sana. Wanasema wanaenda kutibiwa ukimwi. Lakini ulikuwa ni upofu tu wa ufahamu. Yule hakuwa mganga wa kienyeji wa kutibu ukimwi.
Ndio.
Yule alikuwa agent wa kuzimu.
Ndio.
Amekuja kutekeleza ajenda ya kuzimu. Nitaelezea hata hii corona namna ilivyokuwa inatengenezwa na vitu vingine vingi.
Okay.
Corona tu hii corona. Corona, mpango wa corona uli mkakati wa kuzimu ambao sasa ulikuwa unaachiliwa. Ndio haya magonjwa ambayo yanawavamia watu, yanawavamia watu. Magonjwa ya mlipuko yote unayoyaona. Magonjwa haya mfano uvimbe, kansa, kufunga uzazi, pressure, sio unanielewa? Magonjwa mengi haya yanatengenezwa. Na mara nyingi watu wanatengenezwaje? Mfano, kuna waganga unaweza kuona watu wanaenda pale, wanaenda njia panda. Wanapasua viungu, wanafanya nini? Mji huo unafungwa. Mfano mji kama huu huo unafungwa, malango ya kuingilia mji yanafungwa na wachawi na waganga. Wanaenda kupandikiza roho kwenye ile malango, au unachukuliwa udongo unaletwa. Alafu yananuiwa manuizi, yanaachiliwa nguvu fulani. Kumbe zimepandwa roho. Kwa hiyo unajikuta magonjwa yanaanza kuachiliwa katika mji ule. Maana yake ule mji unakuwa umetawaliwa na ulimwengu wa nini? Wa giza.
Wa giza.
Sasa watu wanakufa wakati mwingine kwa sababu hawakupokea nini? Uponyaji. Kwa hiyo baba yetu tukaja tukahama, tukaelekea maeneo ya Kifunzo, mpakani na Kidahwe. Yaani Kidahwe iko hivi porini hivi. Tumekaa kule miaka kadhaa, toka miaka ya 90 na kitu. Tuko pale. Baba amefanya shughuli za uganga na sisi tumeendelea pale. Ndo kipindi hicho sasa tunaanza kupandikizwa zile roho za mizimu, inaanza kututesa. Tumeenda, imefika wakati mwaka kwa sababu mimi nilikuwa pia natokewa na babu yule aliyefariki, ambaye ni baba yake na mama yangu, ambaye ni mzee Arfani Katurumula au Rubalagula.
Wewe.
Alikuwa anaenda ananitokea wakati mwingine hata kwenye ndoto.
Sawa.
Nashangaa ghafla anakuja mzee fulani. Anafika ananipa maagizo fulani. Na wakati mwingine ananifinya. Kuna vitu watu wanaita majinamizi. Umekuwa ukisikia?
Nasikia.
Yes. Yanakuja kama jinamizi, ni roho ya watu waliokufa. Au mikuli, kule wanaita mkuli. Mkuli maana yake ni roho ya mtu aliyekufa.
Ndio.
Sasa alikuwa anakuja wakati fulani ananikandamiza. Maana yake nitekeleze majukumu yake. Nikiwa bado mtoto mdogo. Hafu sijui ni nini.
Ndio.
Nikamwambia baba na mama, jamani, wakati mwingine napiga kelele, kaka yangu yule atakuthibitishia. Kwa sababu tulikuwa tunakaa vyumba tofauti. Yeye anakaa chumba hiki mimi hiki. Kwa hiyo nilikuwa natoka huku wakati mwingine nakimbia naenda kule kwenye chumba chake. Kaka nisaidie, naogopa kulala ndani. Kumbe ni babu anataka nifanye kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo tumeenda, imefika kipindi nikaanza shule mwaka 2002. Mimi ndo nimeanza shule rasmi baada ya kuchelewa. Maana yake nilicheleweshwa hata kuanza shule kwa sababu ya kuhamahama.
Sawa.
Mwaka 2002 ndo naanza shule rasmi. Hapo tumeshahama tena kule Kifunzo kwa sababu tulikuja tukahamia Kazuramimba, maeneo ya polini tena mashambani.
Sawa.
Sehemu moja inaitwa Nhange.
Okay.
Kule mashambani tumehamia mwaka 1998 kuelekea 99.
Sawa.
Sasa ile kuhamahama nikabidi nichelewe. Kwa hiyo nimekuja kuanza shule mwaka 2002. Wakati naendelea kuwa na shule, wakati huo nateseka. Bado nimefungwa tumbo, nimefungwa, yani napita katika mazingira magumu. Ila tunaendelea kutekeleza kazi za uganga tukiwa na baba.
Sawa.
Mimi nimekaa sana na baba yangu. Ananituma kufanya kuchimba dawa, tunaenda huku, tunatibu, tunaenda huku. Kwa sababu mimi asilimia kubwa uganga wangu niliufanya nikiwa chini ya baba.
Sawa.
Chini ya mzee wetu kabla hajafariki.
Sawa.
Na ikafika wakati ndo napo naenda kuzungumzia, nikaja nimesoma mpaka kufikia shule ya darasa la 6 la 7. Ile mizimu ikawa inakuja inasema hatutaki uendelee kusoma. Hatutaki usome Kizungu, usome Kiarabu peke yake, ili utekeleze kazi ya uganga wa kienyeji.
Ndio.
Wakati huo na kaka yangu huyu Siraji ambaye alikuwa amepotea na ndo amepatikana na ameokoka. Na yeye pia akawa anakamatwa akiwa darasa la 6, kwa sababu yeye alikuwa mimi nikiwa yeye alipokuwa la kwanza, mimi nilikuwa sijaanza. Ameingia la pili, mimi la kwanza.
Ah, sawa.
Tulikuwa tunatembea tunafuatana. Baadaye wakawa wamemhamisha kule Kazuramimba, wakampeleka Kigoma mjini.
Sawa.
Sehemu moja, shule moja inaitwa Muungano. Ameanzia pale akatoka, baadaye akahamia Katubuka, ambaye iko Kigoma mjini kabisa.
Ndio.
Ushawahi kufika pale Kigoma mjini? Sehemu moja ya Mwanga.
Kuna shule moja iko hapa juu inaitwa Mwananchi. Baadaye zamani mwanzo wakati imeanza ilikuwa inaitwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Okay, sawa.
Ndio shule ambayo yeye alikuwa anasomea, alihamishiwa. Sasa na yeye pia hiyo roho tena ikawa inamfuatilia vile vile kama mimi.
Sawa.
Mara nasikia machozi na mimi hivyo hivyo. Mara macho mazito huko darasani, lakini ukienda nyumbani unaona vizuri.
Sawa.
Ukirudi shuleni yale yale, hali inakuwa mbaya. Sasa nimeenda, kaka yeye atakuja atashuhudia ushuhuda wake kwa nafasi yake. Tumeenda, ikafika wakati nikafanikiwa kweli kufaulu, nikaingia form 1 mwaka 2009.
Sawa.
Wakati huo mwaka 2009 huo huo kaka yangu huyu Siraji akaja nyumbani akasema siku hiyo mizimu imeamka na majini.
Sawa.
Tukawa tumekaa pale nje.
Sawa.
Yakasema hatutaki. Alafu kipindi hicho sasa 2008 kaka yetu wa kwanza mkubwa ndo alikuwa ameokoka.
Ndio. 2008.
2008, ambaye ni Flenki, alikuwa anaitwa Mujid Maulidi Majaliwa.
Sawa.
Aliokoka. Sasa wakati anaokoka sisi tulikuwa hatujui kwamba ameokoka.
Sawa.
Kuna mambo mengi ambayo yamepita hapo, lakini naenda frequency kwenye lengo.
Sawa.
Kaka yetu huyo mkubwa ndo akawa ameokoka 2008. Wakati ameokoka sisi hatujui.
Mm.
Hatujui kama ameokoka.
Sawa.
Tuendelee sisi na mambo yetu huku. Kuna mambo mengi yamepitika hapa. Kwa sababu ilifika kipindi mimi nilinusurika kufa karibia mara tatu.
Mhm.
Na wao wana mizimu hiyo hiyo.
Ndio.
Naambiwa lazima utekeleze kazi zetu. Tunaamua tunaendelea kufanya matambiko. Wakati tunaendelea kufanya matambiko, ibada zingine tunaenda makaburini.
Ndio.
Tunafukiza kule maudi, mavumba. Tunaenda wapi? Tumeenda kwenye mapango. Tumefanya zile, tumetoa kafara. Tumemwaga damu za wanyama kwa ajili ya kukomboa maisha yetu.
Sawa.
Yaani tulikuwa tunatafuta namna ya kufunga angalau zile roho za mizimu ili ziendelee kutesa hii familia.
Mm.
Wakati huo sasa tuko mapolini. Ikafika wakati tukahamia kijijini pale Kazuramimba.
Yeah.
Tukakaa sehemu moja inaitwa Tambukareli Magharibi.
Mhm. Sawa.
Ndio tulikuwa tumejenga mwaka 2001, 2002. Wakati huo ndo tunahamia, ndio tunaanza na shule.
Sawa.
Kwa hiyo tumetembea, ikafika wakati sasa 2009 hiyo, huyu kaka akaja nyumbani akasemaje? Akasema mimi sitaki kusoma Kizungu na yeye.
Mm.
Tunataka tusome Kiarabu peke yake.
Kizungu wakimaanisha shule za kawaida.
Shule za kawaida. Hapo wakati huo tumepita madrasa, tunasoma Kizungu, tunasoma na madrasa.
Sawa.
Tukiwa tunakimbizana mimi na kaka yangu huyu Siraji.
Mhm.
Tunasoma Kizungu, tunasoma na madrasa.
Ndio.
Sasa katika vitu ambavyo mimi nilikuwa navichukia sana, nilikuwa nachukia kazi ya uganga wa kienyeji.
Eh.
Katika vitu ambavyo nilikuwa navichukia kuliko vyote, nilikuwa nachukia kazi ya uganga wa kienyeji.
Mhm.
Na nilikuwa najiuliza, hivi familia yetu peke yetu ndio tumepangiwa kuwa waganga wa kienyeji peke yake?
Sawa.
Yaani familia nzima tulisi uganga wa kienyeji? Haiwezekani.
Mm.
Sasa nikawa nasema haiwezekani, lakini sina namna ya kutoka.
Ndio, ndio.
Hatuna namna ya kupona, kwa sababu waganga wa kila namna tumewatafuta.
Mm.
Ngoja nikwambie tukio moja lilitokea tukiwa bado tuko kule Kifunzo. Siku moja tumefanya tambiko,
Mm.
tukatafuta kondoo, kondoo ikaletwa.
Sawa.
Tukatafuta vifaa vyote vya tambiko, kwa sababu ilikuwa ni lazima kila mwaka tufanye tambiko.
Mhm.
Mungu anipe neema ya kukumbuka, ni mambo mengi sana.
Amen.
Tumefanya, wakati tunaenda kufanya ile tambiko, mizimu ilisema kwamba hili tambiko halitakiwi lifanyikie sehemu nyingine, lije lifanyikie nyumbani.
Sawa.
Sasa huyo mzee alikuwa maeneo ya Mlela, ukiwa Kidahwe ndio unarudi kwenda kuelekea Kalenge Kazuramimba, kuna kijiji fulani kako pembeni kanaitwa Mlela, kako hapa barabarani.
Mm.
Kutoka Kidahwe tu nakakuta hapa kuna kijiji kingine kanaitwa Kandaga.
Mhm.
Sasa pale maeneo ya Mlela pamepakana na Kandaga, ndio huyo mzee alikuwepo.
Sawa.
Huyo mzee ndio alikuwa mtaalamu wa kutengeneza matambiko.
Sawa.
Unajua matambiko ni elimu fulani, kwa sababu unajua uganga una elimu tofauti tofauti na viwango tofauti tofauti.
Mm.
Kadri unavyozidi kujifunza uganga ndivyo unavyozidi kuinuka katika ulimwengu wa roho, unapanda daraja na kuna vitengo tofauti tofauti.
Mm.
Sasa elimu ya tambiko, alikuwa ndio mtaalamu wa matambiko huyu.
Mm.
Mapepo yakasema na mizimu kwamba tunataka ili tambiko lifanyikie wapi? Nyumbani.
Mhm.
Baada ya kuwa kuna watoto wawili walifariki tena baada ya yule Adiri.
Yeah.
Kuna watoto wawili alikuwa anaitwa mmoja Jumanne, alifariki.
Sawa. Mm.
Alikufa naye ghafla.
Mm.
Ikatokea tena mama akajifungua watoto wengine ambao wananifuata mimi, walikuwa mapacha, wakafa.
Mm. Sawa.
Bado ile roho inatembea huku, tunapambana na matambiko.
Mm. Okay.
Kwa tunafanya ile tambiko, yule mganga akasema, tambiko hili mimi ni mtaalamu sana, wala usinifundishe mzee.
Mm.
Mimi hata mkija tu nyumbani pale pale tunafanya tambiko.
Sawa.
Tukaenda tukafanya ile tambiko pale kwake, kondoo zikachinjwa.
Mhm.
Lakini katika ile tambiko tukaambiwa, yule mganga akasema mtakula nyama za kuchoma, hamtakula za kuchemsha, za kupikwa.
Mm.
Nakumbuka tu tulikula nyama za kuchoma siku hiyo katika matambiko yote.
Sawa. Mhm.
Tukala pale nyama za kuchoma ambazo zilikuwa zimeandaliwa rasmi, tukaingia ndani, tukachanjwa madawa, tukakalishwa kwenye kinu, tukavikwa ngozi ile ya ile kondoo. Yaani mnachukua ile kondoo ile ndio mnavaa ile ngozi yake, inatobolewa hapa juu, inapita shingoni, unaivaa.
Ndio.
Unakaa kwenye kinu,
Mm.
unakanyaga mwichi ule wa kutwangia, unaukanyaga, unavishwa na yale matendeli yale mashanga fulani na vibuyu.
Sawa sawa. Mm.
Kile kibuyu ndio inakuwa inachukuliwa dawa, unapigwa dawa na maneno fulani yananuiwa pale ya kuzimisha, maana yake eti ile roho.
Ndio.
Yaani watumishi wa Mungu, unajua watu wanateseka. Yaani ninavyoongea hapa maelfu ya watu wanateseka.
Sana. Mm.
Watu wanadhani kufanya matambiko ndio kuzimisha nguvu za shetani.
Mm.
Watu wanadhani kutekeleza mambo fulani ndio kumzimisha shetani na utendaji kazi. Nikwambie mwana wa Mungu, usipompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, usidhani kwamba ndio umepona.
Kweli.
Yesu pekee ndiyo nguvu ambayo inaweza ikavunja minyororo ya laana na vifungo. Sasa nitakuja huko sasa kuja kuonesha namna mama yetu alivyokuwa jini na nini na namna, kwa sababu hiyo ni siri nzito sana ambayo ilikuja kufunjuka baadaye.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lile tambiko lililofanyika pale, kilichokuja kutokea, yule mganga hakulala, alikufa siku hiyo hiyo
Mm. Yule mganga. Ah.
kwa sababu amekosea masharti ya tambiko.
Okay, okay.
Hii mizimu ilikuwa ni hatari,
Kwa hiyo mlitakiwa mfanye nyumbani kwenu.
itakiwa lifanyike nyumbani kwetu, lakini pia masharti haitakiwi ile nyama tu ile.
Ah, sawa.
Sasa yeye akaruhusu iliwe mishikaki na sisi tukala kwenye eneo la nyama, mishikaki ile ya kuchoma.
Okay. Mm.
Kwa hiyo alikiuka masharti kwa sababu mizimu imeagiza.
Mm.
Yule mganga alikufa. Na waganga wengi wamekufa sana kwenye eneo la matambiko.
Ah, sawa.
Walikuwa wakikosea masharti wanakufa.
Okay.
Kwa sababu tambiko la mwisho ambalo nalikumbuka tulilifanya miaka ya 2013 tumefanya tambiko la mwisho ambalo mimi sasa kabla sijaokoka nilikuwa tambiko langu la mwisho, na yule mama alikuwa ni shangazi yake na baba, na alikuwa ni mtaalamu sana wa matambiko, naye alikufa.
Ah. Okay. Sawa. Mm. Alikosea pia.
Alikosea masharti kwa sababu ilikuwa ni kuzibisha ile roho ya kichawi, ile tambiko kwenda kuifunga ile roho ya kichawi.
Sawa. Mm. Sawa.
Kila aliyekuwa anajaribu alikuwa anakufa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo tumehamia Kazomba, tunasoma, tumeenda, imefika wakati nimeteseka sana, ndio mizimu ikawa inaendelea inaanza kujidhihirisha kwangu, na majini yanasema tunataka ufanye kazi za uganga.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa 2009 wakati niko form 1,
Mm. Ndio.
kaka yangu huyu Silaji akaacha shule. Kwa hiyo mwaka 2009 alipotea kaka huko Morogoro, ndo akaombewa akafunguka akarudi.
Mm.
Na mimi nikapotelea huko Tabora, nikaenda kulima tumbaku.
Mm.
Wakati huo hiyo roho ndo iliyokamata. Maana yake tunakumbuka huko nyuma nilizungumzia kwamba lile jini liliachilia laana.
Mm.
Liliachilia laana juu ya nini? Ya ukoo.
Ukoo.
Likasema kizazi chenu hakitafanikiwa.
Mm.
Anaambia yule baba yetu kwamba kizazi chetu hakitafanikiwa. Kizazi chote na hatutamiliki, na baba hataona mafanikio ya watoto wake, maana hawatamjali, hawatamfaidia kitu, na atakufa anajipaka nini?
Mm.
Majivu.
Majivu.
Sasa kilichokuja kutokea hapa nyuma, kuna dada zetu ambao walifanikiwa kusoma, yani anasoma akifikia kiwango fulani, au kaka zetu anaacha shule bila sababu ya msingi.
Mm.
Yeye anafikia kiwango fulani unashangaa ameacha. Kuna dada yangu ambaye ni huyu yuko Mwanza, ambaye yuko Mwanza. Huyu dada anaitwa Shani Maulidi Majaliwa. Yeye amesoma imefikia kiwango fulani, yaani chuo imebakia miezi 6 tu.
Mm.
Chuo imebakia miezi 6 amalize.
Sawa.
Na ameandaliwa kabisa kazi maalum ya kufanya, kwamba ukimaliza tu hapo unaenda kufanya kazi.
Mm.
Akawa amepigwa mimba.
Sawa.
Alipopigwa mimba, maana yake hatima ile ya shule ikafanyaje? Imeishia pale.
Imekufa.
Imekufa pale. Kwa hiyo Zamani majina yalikuwa yanauzwa, nafikiri ndio vyeti feki hivyo.
Okay.
Sasa jina lake likuja likauzwa. Kwa hiyo akajikuta jina lake amelinunua dada mwingine.
Mm.
Alipolinunua akalisomea lile jina. Mpaka leo ninavyokuambia mpenzi mtangazaji, ni tajiri mkubwa.
Ah, sawa.
Kupitia ile kazi ambayo alikuwa ameisomea dada yetu.
Sawa. Mm.
Akaja akaisomea ile kazi akafanikiwa, akaenda kwenye ile ajira. Dada yetu akabaki ni kutangatanga. Mara yuko Dar es Salaam na mtoto, mara yuko wapi, mara yuko wapi, mara ndio mwisho wake akaangukia wapi? Mwanza.
Sawa.
Anaangukia Mwanza, ameishi Mwanza karibia zaidi ya miaka 20 sasa.
Sawa.
Ilifika wakati amepotea, hatujui hata alipo. Tulikaa miaka kadhaa, karibia miaka 10.
Mm.
Hatujui dada yetu alipo. Hatujui kabisa alipo.
Mm.
Mpaka tulishakata tamaa kwamba nafikiri dada yetu alifariki. Amepotea toka mwaka 2001. Tumekuja kuonana na dada yetu mwaka 2017.
Mm, miaka.
Akiwa sasa mapepo yale na nini na ile laana vimempoteza, ana maisha magumu, ametapatapa huku na kule, lakini hali ni mbaya.
Mm.
Kumbe mwisho wake, kumbe na yeye alikuja akaangukia kwenye uganga wa kienyeji.
Mhm.
Mwaka 2017 hiyo hiyo, mwaka 2016 na 7 tulikuwa tumejenga nyumba kubwa, na kupa sasa matokeo ya laana zile, vile vifungo.
Mm. Sawa.
Huku kuna ndugu zetu, kaka yetu huyu mkubwa ambaye ameokoka, aliishia darasa la 4 kwa sababu ya ile zile zile roho, naye ana ushuhuda wake mzito sana, kwa sababu alikuwa amepewa jina la baba yetu ambaye yule chifu, ambaye ni chifu ambaye alikuwa amehamia, kwa sababu kule alikuwa ni Rukalanka kule Kongo ndio chimbuko, na uchawi na ule uganga na uchawi ule ni chimbuko kutoka Kongo, kama nilivyosema awali, kutoka Kalemi pale Kongo.
Sawa. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu babu yetu ambaye alikuja huku Tanzania, walipohamia huku Tanzania, akawa naye ni chifu.
Sawa.
Alikuwa ni chifu kama mwami.
Mm.
Zamani alikuwa anaita mwami. Alikuwa ni mwami Mavumila. Ukifika pale Kalinzi, ulizia tu Mavumila, Mavumila. Pale tuna ukoo mkubwa sana kwa sababu alikuwa na wake 12.
Sawa.
Sasa huyu kaka yangu akapewa na yeye jina la yule babu anaitwa Mavumila. Kwa ile roho na yeye imemtesa, na yeye na ushuhuda wake mzito sana.
Mm, sawa.
Kila mtu kwenye familia na ushuhuda wake, tena mkubwa sana, kwa sababu ameteseka, alikuwa ni ile roho ya joka na yeye limekaa ndani yake.
Sawa.
Kuna wakati anatembea kama joka. Hata mimi nilifika wakati nilikuwa natembea kama joka.
Mm.
Yaani karibia wote familia. Ndio yale majoka ambayo alikuwa anakuja pale nyumbani.
Sawa.
Zile roho. Kwa hiyo mwaka 2017 tulikuwa tumejenga nyumba kubwa pale Kazuramimba. Hata ukifika leo watakuonesha, watakwambia ni historia.
Mm.
Hata ukifika leo ni historia.
Mhm.
Kulikuwa tumejenga nyumba kubwa sana pale mtaani.
Ndio.
Jumba kubwa, na ilikuwa ni jumba la kwanza kwa ukubwa pale mtaani.
Ndio.
Lile jumba mwaka 2017 baba yetu alikuwa bado yuko hai.
Sawa.
Lile jumba lilikuja likapigwa kama na upepo fulani.
Mm.
Ulikuja toka upepo fulani kakapiga lile jumba. Lilikuwa imejengwa na block na tofali za kuchoma, lakini lina lenta kabisa ya simenti na bati zimepanda juu sana.
Sawa.
Lakini cha kushangaza ilipigwa ile nyumba. Sasa shetani ili kuonesha kwamba hata wengine wamepata athari, nyumba tu ya jirani kidogo ikakwanguliwa upande kidogo, tutofali kidogo tukaanguka.
Mm.
Lakini nyumba yetu ilishuka nzima nzima yote.
Yote.
Wakati huo hiyo roho ya uchawi inatesa familia, tunaitwa wachawi. Hadi kaka yangu huyu mkubwa ilifika wakati alikujaga nyumbani akamwambia mama na baba, nataka na mimi mnipe huo uchawi ili niuone huo uchawi live.
Mhm.
Kwa sababu haiwezekani tunateswa na hizi roho
Okay.
tunazitumikia bila kujua mchimbuko lake ni nini.
Ndio.
Nakumbuka siku alikuja kabisa moto uliwaka pale nyumbani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa mama yetu nani, baada ya ile nyumba kushuka, maana yake ilikuwa ni yale matokeo kwamba utakufa unajipaka majivu.
Majivu.
Hiyo ni 2017.
Mm.
Lakini 2014 kama sijasahau huku nyuma, baba yetu aliwahi kushikwa tena ghafla na yeye.
Mm.
Kumbuka hapo tunaendelea na matambiko yale, tunaendelea kuyafanya.
Okay.
Aliwahi kushikwa na ugonjwa ghafla, akawa kama ameparalyze, anafurumia. Walikuja mashehe pale wakamfanyia dawa dua, na tukafanya dua mbalimbali, lakini ikashindikana. Tukamnyesha dawa za kienyeji na nini, ikashindikana. Ikafika wakati ikabidi kumpigia yule kaka yetu aliokoka, yule kaka yetu ambaye alikuwa kwanza kuokoka, ikabidi nishike simu nikampigia.
Mm.
Wakati wote tulishamtenga ni kafiri,
Okay.
kwa sababu tulimtenga kabisa, na ana ushuhuda wake mrefu sana.
Amepitia mapito magumu. Yaani kwenye familia yetu hakuna ambaye hajapitia mapito mazito.
Sawa.
Kila mtu alipita mapito yake. Tunanusurika kufa, tunanusurika, yaani tunakutana na mazingira magumu sana. Wakati mwingine unachukuliwa unapelekwa makaburini, unachukuliwa unapelekwa porini, unakaa porini siku kadhaa, unapelekwa wapi? Mapepo yanatumikisha kwa namna moja ama nyingine, kama nilivyosema, roho za uzinzi, ukahaba. Huyu kaka yangu tu alikuwa kahaba na watoto, yani karibia kila eneo kule pale mjini, ukifika mjini pale ana watoto, kila mwanamke alikuwa anazini naye. Yaani ile nyota ya ukahaba ilikuwa inawavuta wanawake.
Okay.
Kuja kuokoka ndo akaja kwa mwanamke ambaye Mungu alimkusudia, alikuwa anamuonesha hata kabla hajaokoka.
Okay.
Kabla hajaokoka alikuwa anamuonesha. Akienda kwa waganga wanamwambia ni jini na kufuatilia. Leta mbuzi, leta.
Eh.
Kumbe ni mwanamke ambaye Mungu amemkusudia. Kwa sababu alikuwa na wake wawili. Alikuwa na wake wengi tu, lakini baadaye akabaki na wawili. Lakini ikawa vita na yeye. Yaani ameteseka. Tumeishi maisha ya utumwa. Watoto wote sawa sawa na ile maneno yaliyozungumzwa. Lile agano. Kwa kila mmoja akapita kwenye mapito yake. Sasa imefika kipindi mwaka 2014 baba yetu aliposhikwa na huo ugonjwa, hali mbaya. Nikampigia kaka. Kaka akawa amekuja. Akamchukua pale, akampeleka hospitali. Fika hospitali kupima, akasema hamna ugonjwa. Lakini mdomo umevutwa huko huko, macho yanaenda.
Yeah.
Wakati huo kuna kaka yetu mmoja tena alikuwa anaitwa Siraji, alikuwa amekufa ghafla, ambaye ni mtoto wa baba mkubwa wetu.
Okay.
Sasa baba alikuwa amekuja Tabora, ambapo ndio alikuwa amekuja huku Tabora, ambapo kaka yetu huyu Siraji ndio amekuja amejenga sasa hivi na alikuwa anafanya shughuli zake za uganga huku Tabora.
Ndio.
Baada ya kuwa sasa alirudi, nitakuja kuzungumzia pale baadaye.
Sawa.
Baba ametoka huku anarudi nyumbani, anafika tu leo, kesho. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Anachimba tu shimo la takataka pale uwani. Anachimba anachimba na kulewa, akamwambia watoto pelekeni ndani. Ile anarudi hivi, ghafla alianguka chini pale uwani, akaanza kufukuta. Sasa hiyo ndio tukio la kifo chake. Nazungumzia sasa hapa kabla ya kifo chake hicho kumkuta, kwa sababu baba yetu aliwahi kukionja kipawa cha Kristo baadaye.
Sawa. Aha.
Lakini chanzo cha kifo chake aliwahi kutoa siri, akatuambia, watoto wangu, mkiona nimekufa mjue ni mama yenu. Kwa sababu alikuja baadaye akaigundua siri ya kwamba chimbuko la matatizo yote ni mama yetu.
Ah, sawa.
Kwa sababu mama kumbe ni jini aliyezaliwa, yaani ni jini ambaye ana genetic mbili kama nilivyosema. Lakini pia babu yake ndio alimkabidhi ile mizigo yote ya uchawi mama yetu.
Sawa.
Hata hivyo juzi hapa tumechoma ile mauganga tulipoenda Kaliua pale.
Ah.
Tumechoma ule uganga wote. Japokuwa vimebaki vingine Kigoma, baadhi ya madawa yapo hapo Mwanza alipokuwa anafanyia kazi kaka yetu.
Sawa.
Lakini kuna chupa moja tu ambalo mama yetu yupo hai mpaka leo. Lile chupa mama alisema lisichomwe moto.
Mhm.
Alikataa kabisa lile chupa.
Alikuwa nalo yeye au alikuwa nalo nani?
Alikuwa nalo huyu kaka yetu ambaye ndo alikuwa amebaki amerithi uganga wote, amerithi upande zote.
Huyu ambaye ameokoka juzi.
Yes, huyu aliokoka juzi.
Ah, sawa.
Ambaye ndio hivi vitu alikuwa bado anavyo, ndio tumevichukua kwake.
Okay.
Tukaviteketeza baadhi. Kwa hiyo baba kaka akamwambia hivi, baba, wewe unatafuta uponyaji. Tukupeleke wapi? Tukupeleke hata tuite hata waombaji waje wakuombee. Baba akasema, hamna shida. Na mradi hamnibadilishi imani, kila mtu anabaki na imani yake. Unajua mpenzi mtangazaji na wasikilizaji, kuna watu ambao wamekufa kwa sababu ya kung'ang'ania imani.
Kiburi.
Yaani mtu yuko tayari afe ila abaki na imani yake.
Ile ile.
Japokuwa imani hila haitamsaidia kitu na haijamsaidia. Ila mtu yuko tayari akate roho hata kama uponyaji anauona huu hapa. Ngoja nikwambie, kwenye imani ya Kiislamu tumefundishwa vitu vigumu sana.
Sawa.
Ilikuwa ni rahisi mimi kufa nikiwa katika imani ya Kiislamu kuliko kufa nikiwa kafiri. Maana yake makafiri walijulikana ni Wakristo, ndio makafiri.
Okay.
Ilikuwa ni rahisi mimi nimuue kafiri mmoja Mkristo mmoja, kwa sababu tuliambiwa ukimuua kafiri mmoja, tulikuwa tunajitoa jihadi kwa ajili ya kupigania dini. Kumuua kafiri mmoja ni sawa sawa na utapewa kwanza thawabu mara 1000.
Sawa.
Kumuua kafiri mmoja.
Mmoja.
Ndio maana tulikuwa tunapigana sana ili kuwaua Kristo.
Okay.
Tunafanya kila namna kwa sababu tulijua ni faradhi, ni kama ibada.
Ah, sawa.
Kama alivyosema Yesu kwenye kitabu cha Yohana 16, akasema ni kama jihadi fulani.
Jihadi fulani.
Yesu akasema itakuwa Nyakati zinakuja watakapodhani kuwaua ninyi wanamfanyia Mungu ibada. Watawatenga na masinagogi yao na watadhani kuwaua ninyi wanamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni imani ya Kiyahudi pia, kwa sababu dini ya Kiislamu chimbuko lake ni Uyahudi.
Yeah.
Yaani ukiangalia dini na Torati na sheria za Kiyahudi.
Ziko sawa.
Sasa baba akasema niombeni tu vyovyote vile